Yes, mambo vipi? Ni siku nyingine na ni wakati mwingine tena katika kipindi chetu bora na pendwa kabisa cha Mikasa. Na mimi ndio ule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Na kama ilivyokuwa kawaida yetu katika kipindi hiki cha Mikasa, huwa tunakutana na watu tofauti tofauti, sehemu pia tofauti tofauti, kwa ajili ya kupeana simulizi mbalimbali za maisha yao na mikasa ambayo wamepitia katika maisha yao. Na leo tuko Mkuranga, tuko na dada hapa ama mama ambaye yeye ana mikasa yake ambayo ameipitia katika maisha yake. Dada huyu yeye aliwahi kuolewa na mwanaume ambaye ana mambo ya kishirikina, ana uchawi uchawi, akasababisha vitu vingi sana katika familia yake na kumharibia maisha yake, na mpaka sasa anaishi yeye mwenyewe, na yuko hapa na atatuelezea mkasa wake hasa ambao ulimkuta. Kuna mambo mazito hapo katikati na makubwa sana, na natumaini utaweza kujifunza mengi sana kupitia story hii. Habari yako dada?
Salama, vipi hali?
Salama. Habari za huko?
Nzuri, za huko?
Safi. Familia?
Ah, namshukuru Mungu, hatujambo.
Sawa. Sasa nyuma ya kamera pale ulinihadithia kwa ufupi kidogo kuhusiana na mkasa wako, na mimi nikaona sio mbaya tuweze kushare na watu ambao wanatutazama pale kwa ajili ya kuelimishana juu ya vitu ambavyo vinaendelea na watu wanapitia changamoto tofauti tofauti. Sasa mimi nataka tuanzie mwanzo kabisa pale. Ilikuwa kuwa vipi, ilikuwa wapi, na yani story nzima kuanzia mwanzo kabisa.
Mwanzo kabisa wa hii jinsi nilivyokueleza ni katika mzunguko wa maisha. Mimi kama mwanamke au kama mama au kama mdada, huko nyuma nilikuwa ni binti tu bado, kwamba na mimi nilikuwa nahitaji nipate mwenzangu, nipate kuolewa, nipate kuzaa kwa utaratibu unaotakiwa. Sasa akatokea huyo tuseme sasa hivi sasa ni mbaba, maana ni hata kwenye 50 huko. Basi akanikuta na biashara yangu mwenyewe, nilikuwa nauza mkaa tu wa kutosha, nauza kuingiza gunia 100.
Maeneo gani hayo?
Kipindi na hapo naanza maisha hayo nilikuwa naishi maeneo ya Tandale. Basi akanitongoza, akanijia kwa ajili anataka kunioa, nikamwambia basi sawa, karibu. Tukaanza mahusiano, lakini alikuwa hana kazi, ni dereva, lakini alikuwa leseni anayo, lakini kazi akawa hana kazi maalum, kwamba ni deiwaka deiwaka tu, yani kwamba riziki zake zilikuwa hazijasimama vizuri. Na mimi katika upendo wangu nikashirikisha familia yangu kwamba nimepata mwenzangu ambaye anakusudia kufunga ndoa, ila riziki zake hazijakaa sawa. Nikaa nimemshirikisha babangu mzazi kijijini kwetu. Baba akaniambia kama yuko vizuri na unamuona amesimama vizuri kwenye hilo swala kwamba atakuoa, basi na aje huku nyumbani tumhangaikie. Nikamwambia sawa, nikatoka naye hapa Dar es Salaam tukaenda kwetu. Baba akampeleka sehemu. Kweli tusiseme kwamba ushirikina haupo, ushirikina upo. Na mwingine anaweza akafanya akafanikiwa, mwingine anaweza akafanya asifanikiwe. Kwa mimi alivyopelekwa, lile tuliokuwa nalikusudia likatimia. Katika mizunguko mizunguko yake ya kuombaomba kazi kwa watu mbalimbali, akapigiwa simu na bosi ambaye ni mtu alikuwa na fuso yake ya kwenda mikoani. Basi akapigiwa simu, akaenda kuonana na huyo mtu, wakaanzisha masuala yao sasa ya kazi, kwamba yeye awe anaondoka kwenda mikoani huko kuchukua mizigo kuleta Dar es Salaam. Akawa ruti za mwanzo alikuwa anaelekea njia ya huku ya Lindi. Alipiga pia njia ya Lindi huko, lakini muda huo mimi namkuta alikuwa na kiwanja chake Mbagala. Lakini hakikujengwa, kilikuwa tu ni kiwanja. Basi akaweza kunishawishi katika mapenzi yetu, akaniambia kwamba tushirikiane, kwa sababu mimi nilikuta na biashara yangu na msingi mkubwa tu wa kutosha, kwamba tushirikiane ili tupate kujenga pale, hata tukishaingia katika ndoa tunaenda kwenye mji wetu. Basi na mimi kwa sababu nilikuwa nishapenda, nikaona nsione sababu ya kumchambua. Kweli kifaida kinachotoka na mkabidhi. Akaanzisha na kule sasa ukaanzishwa ujenzi huko, na yeye akaendelea na biashara yake ya kusafiri safiri, na mimi naendelea biashara yangu ya mkaa.
Ikafika kati sasa, saa nyingine sasa hata kama nikiwa na mzigo mkubwa mkoani wa mkaa, kwamba sioni sababu ya kutafuta dereva, kwamba yeye si ana fuso, ana uwezo mwenyewe kutumia njia za kumuongopea ongopea tajiri. Kama ilikuwa gari lipodaa huku akakimbia kule porini akanichukulia mzigo akaniletea. Kwamba yani kwamba ule msingi wangu alinikuta nao, lakini sasa sikumficha.
Mm.
Nilimpa historia ya ule msingi nilipoanzia mpaka unavyoendelea. Kwa hiyo tukawa ni kitu kimoja, mimi nikajiachia kwamba nimeshapata mwenzangu.
Mm.
Akahama njia ya huku sasa ya Lindi, akarudi njia ya Mahenge huku. Hapo ndo kanitolea barua sasa kwa baba yangu, ndo tunatafuta prosesi za kufunga ndoa.
Mm.
Tolea barua pale alivyoanzisha njia ya huku Mahenge, nikamwona sasa kama kuna ubadiliko fulani anabadilika.
Mm.
Nikimuuliza ananikatalia, nikimuuliza ananikatalia. Basi na kule mimi huko anazidi kunibana sasa kwenye biashara.
Mabadiliko ambayo uliyaona wewe ni mabadiliko gani?
Mabadiliko kwamba lile swala ambalo tulilikusudia rasmi la ndoa likawa limepooza sasa, kwamba hana kasi nalo.
Mm. Mm.
Kwamba mtu anaweza kumwambia labda mpaka labda mwezi fulani nitatoa hiyo mahari tutafunga ndoa, lakini ile miezi ikawa inapita, ikikaribia ukimkumbusha, subiri wewe una haraka gani?
Mm. Mm.
Subiri wewe una haraka gani?
Mm.
Basi nikaanza kusikia za watu kwamba kuna mwanamke mwingine yuko naye. Nikamuuliza, akaniambia hayo maneno ya watu. Tukaendelea endelea hapo katikati, nikasikia kabisa kwamba kaoa,
Ameoa mwanamke mwingine.
ameoa sasa huyo mwanamke mwingine.
Mm.
Kwa sababu mimi nilipenda sana,
Mm.
niliumia sana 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 nikifikiria jinsi nilivyojiachia kwake. Na imani hata na mimi nimesimama kwenye maendeleo yake, kwa sababu kule ujenzi ukawa unaendelea, mimi huko biashara kama unavyojua faida, labda nifanyie kitu cha maana, labda na mimi ningenunua kiwanja changu au ningeanzisha ujenzi wangu peke yangu binafsi, nikaa na faida yangu ile namwekezea yeye kule.
Mm. Mm.
Nikaamua kwamba sioni sababu ya kuishi. Nikaa nimeshanunua mpaka sumu yangu ya panya nimeweka ndani. Lakini sasa ukosi watu wa kukufuatilia, kwa sababu huwezi ukakaa na jambo bila kumhadisia mtu wa pembeni.
Mm.
Kwa hiyo kuna mtu nikaa nimemhadisia mpangaji mwenzangu, kaambia bwana, mimi hapa mpaka palipofikia bora tu nife.
Ulihakikisha kabisa kama tayari alikuwa ameoa kweli?
Ameoa kwa sababu kipindi hiko mimi na chumba changu huku Tandale, yeye wakawa na nyumba Kijitonyama.
Mm.
Kwa hiyo yule mwanamke alivyomuoa huko mwenyewe kafanya mambo yake kwamba kimya kimya hiyo aloifanya, mwanamke akaenda kumweka Kijitonyama.
Mm.
Basi alivyosikia kwamba mimi na mimi nataka kujiua, akajirudi kwangu. Oh, ibilisi, sijui mwanamke kanifanyia nini, mimi mwenyewe sijaelewa mpaka dakika sasa hivi nimeshangaa tu ghafla nimeingia kwenye ndoa, yani ya haraka haraka kushinda hata ya kwako. Lakini mimi usifanye maamuzi ya kujiua, mimi na wewe bado tuko pamoja, mimi nakupenda na swala la ndoa mimi na wewe liko pale pale.
Mhm.
Na baadhi ya watu wakawa wananisii, wazazi wangu wakawa wananisii kwamba akawa sasa ana ule unyenyekevu kwamba sasa ile swala lilivyozagaa, akawa akiulizwa mfano labda na familia yangu, anajua mwenyewe jinsi ya kujitetea. Kwa hiyo mimi nikaulizwa na mimi na baba yangu na mama yangu, mwenzio ndo kashaoa na ni Muislamu na anaruhusiwa kuoa ndoa nne, ndoa tatu mbele, maana si ana moja. Je, utakuwa upo tayari kuendelea naye au ndo mnaachana? Mimi nikamwambia baba, mimi niko tayari kuendelea naye kwa sababu kuna vitu vyangu vingi nimewekezana naye, moja hivyo nimempenda.
Mm.
Basi pale pale, yani kwamba tuseme kama mwezi huu kamuoa huyo mke mwenzangu, mwezi kama miwili mbele akanioa na mimi sasa kwa ndoa kabisa, akaenda akatoa pesa nyumbani, tukafunga ndoa.
Mm.
Tulivyofunga ndoa sasa pale kwenye upangaji akanitoa, akanipeleka tena kwenye nyumba yao nyingine, kwa sababu baba yao alifariki, lakini aliacha makazi, aliacha nyumba mbili.
Sasa ulisema yeye alikuwa na kiwanja na mlikuwa mnashirikiana katika ujenzi wa hiyo nyumba. Ilikamilika?
Ile nyumba tuliendesha tukafika mpaka kwenye kuweka milango na madirisha.
Mm. Mm.
Pale ndo alipogeuka sasa kwamba nyumba haikukamilika, bado kulibakia vitu baadhi baadhi, na imani kama hivyo kupandisha nahisi,
Kwenye finishing yani.
yani kupandisha na bati.
Mm.
Ila milango tulishatoa kijijini huko kwenye alivyokuwa anafuatilia kuchukua magunia mikaa, kwa ile milango ikawa inakuja kwa kupitia chini, tunaweka chini yani tunaweka milango na madirisha tunapaki
Kwenye gari zake ambazo zilikuwa na nani.
kwenye gari yake. Kija mimi nashushiwa magunia yangu pale kwenye store yangu, milango ikawa imepelekwa kule. Kwa hiyo kwamba sasa mzunguko aloufanya, kumbe sasa na yule naye kule alivyompata, naye alikuwa ni mtu naye na biashara zake, alikuwa ni mtu wa kujishughulisha, alikuwa anafanya kazi saluni na saluni ni ya kwake.
Mm.
Yule naye kule akamchota alivyojua yeye, na yeye akaingizwa kwenye ule ujenzi.
Ah, kumbe jamaa sasa alikuwa ni mjanja.
Kwa hiyo mimi nikatoka chini mpaka hapo tulipofikia na milango na madirisha.
Mm.
Kulikobakia nako akaendelea na yule mpaka kumalizia nyumba.
Na mwanamke mwingine.
Yule ndo ndo bi mkubwa sasa.
Mm. Kwa nyumba ikaisha.
Kwa hiyo nyumba ikaisha.
Ilimaliziwa na huyo bi mkubwa ambapo yaani mke wa kwanza.
Na bi mke wa kwanza ndo akaimalizia. Mimi sikushiriki, yani kutoka hapo mimi sikushirikishwa masuala ya ujenzi.
Kwa wakawa wanaishi hapo.
Wakahamishana sasa kule Kijitonyama, wakapelekana Mbagala. Bila sasa mimi jasho langu lipo, mimi si ndo nilianzana naye toka msingi.
Yaani wewe una jasho lako hapo. Mm.
Tumeanzia msingi mpaka palipofikia kwamba ni kwenye linta na kuweka bati na kugonga ile milango na floor. Kwa hiyo hivyo vipengele nahisi ndo kamalizia, kama ni yeye, kama ni yule mwenzangu. Hapo mimi tena sijajua, kwa sababu tena tulivyotoka hapo mimi sikushirikishwa.
Mm. Mhm.
Nilipokuja kumuuliza, haya ule ujenzi umeishia wapi?
Mm.
Maana mimi ule mna jasho langu na wewe kuna jasho lako na imani.
Mm.
Umeshanioa, nishakuwa mke wako. Umenitoa kwenye upangaji, umenileta kwenye nyumba ya familia. Sintoweza kukaa nyumba ya familia. Akaniambia, oh, mimi kule nisikufiche, nimempeleka mwenzio kashatangulia. Kwa nini umempeleka bila kunishirikisha? Sasa unaona mambo hapa yaliingiliana. Kama unavyojua wanaume hawakosi majibu ya kumjibu mtu. Ila mimi ninachotaka, nataka mwende mkakae pale wote pamoja kwenye nyumba moja.
Kwenye nyumba moja.
Na mimi sikuwa na kusema labda nichambue labda ule mwenzangu yupoje, atanipokeaje. Mimi nikamwambia hamna shida.
Mm.
Mimi nikaenda kule Mbagala. Tukaa tunakaa tumegawanyishwa vyumba, kila mtu na chungu chake. Lakini vituko alivyoenda kunifanyia pale,
Huyo mwanamke.
yule mume wangu na yule mke wake, mambo hayo akawa anayafanya ya wazi wazi kabisa, wazi kwamba sio kusema labda wafanye siri hayo mambo yao.
Mm. Mambo gani sasa?
Kama nikikwambia mfano yule si ameshamuoa, wanaweza wakakata hapo kwenye karo, wakatingia na maji, wanakogesheana hapo.
Mm.
Kwamba yani sasa alinipeleka kwamba sio akanizirisha kwamba hakunikubali, na mimi ndio nilikuwa nalazimisha. Kama ni chakula kikitengwa hapo wanalishana na mimi nipo, so labda wafanyie chumbani.
Mm.
Yule akapika akabandika sufuria la maji, basi ukaeba umeingia ndani, umetoka dakika ngapi, unakuja kushangaa bwana akamtengea kigoda pale anamkogesha. Maana tuko poa, hatujazaa, yule hana mtoto, mimi sina mtoto. Kwa hiyo tulikuwa ni wasela wakiwenza, afu wote hatuna. Kwa hiyo mambo yao na nyumba imepigwa kama fensi. Kwa hiyo huko uani utakayoyafanya utayaona wewe ulikopo mule ndani.
Kwa vitimbwi sasa pale vya wazi wazi.
Vitimbi vya waziwazi vikaanza.
Kurushwa roho.
Kabidi mimi nikamwambia bwana, kwa hatua ile ulipofikia sasa hapa, kwamba ulikonitoa mpaka hapo uliponifikisha mimi, basi nyumba imenishinda.
Mm. Mm.
Imekushinda. Sasa nakurudisha kule kule ulikosema hutoweza kukaa.
Anakurudisha sasa wewe
Ananirudisha tena Tandale, yani kutolewa Mbagala katika nyumba ya ulisi ambayo mimi nilikataa kumwambia sasa kumbe tumeshafikia kujenga mpaka hapo tulipofikia na nimesikia nyumba imeisha.
katika nyumba ya urithi.
Kwa nini usinipeleke kwenye nyumba kule mpaka uniache hapa nikae kwenye nyumba ya familia?
Mm.
Kwa hiyo kule nilikoenda nimeenda kuonyeshwa vitimbwi kama hivyo vya mke mwenzangu na ule bwana kwamba atarudi, atakavyorudi utashangaa hata kama siku ni zamu yangu akishaingia kwa chumbani kwa mke wake atoki.
Kuonyesha mfano.
Kwa sasa nikawa naishi maisha hayo ya kuvutana vutana, kuumizwa umizwa, nikasema basi ngoja tu nirudi zangu Tandale kwa sababu mimi mwenyewe alinikuta Tandale. Kwa hiyo mazingira kama ya Tandale kama nimesema, yani tuseme kama nimeshayaweza.
Na ulikuwa na shughuli zako huko.
Kama hivyo alinikuta na ile biashara yangu ilipita inaporomoka kidogo kidogo kwa sababu sasa alishaniumbisha kiakili na ile faida zangu za ile biashara nyingine alikuwa ndo amepita kuzichukua. Kwa hiyo yani kwamba nikayumba kidogo. Kwa Kwa hiyo nilivyorudi Tandale, kumbe nimerudi na ujauzito. Ujauzito umepita unanisumbua sumbua, leo anakuja, anakaa mwezi. Kwa hiyo pale tulipokaa ni nyumba ya familia, lakini wengine wamehama vyumba vyao wamepangisha. Wengine waliojaliwa kujenga wamejenga au katika familia yao, wengine wamehama tu wameenda kupanga. Kwa hiyo vyumba, kwa hiyo ile nyumba ni ya familia, lakini kila mtu ana mamlaka, kila mtu na mpangaji wake. Katika wapangaji kuna mpangaji mmoja mwanamke mwenzangu, jinsi wanavyoniona, kwa sababu si nilikuwa najulikana na maisha yangu, jinsi alivyoniumbisha, kama ni kula tu konda na mengine, usikonde na kula, utakachojaliwa mimi kuachiwa na mume wangu utakula.
Mpangaji ambapo ni mpangaji wenu sasa.
Mpangaji sasa, mpangaji wetu. Basi kweli nikawa naumia na mengine kwa kweli, ila kama sijui asubuhi hivi ratiba sijui nini, yani ni nyumba ambayo ilikuwa imechangamka, yani wapangaji mna ushirikiano kwamba ni kwamba mpaka yani mnakuwa kama mpo kama ndugu.
Kama familia.
Likapikwa chakula hapo katika msufuria, huyu anachukua anakaa pale anakula, ukisongoa ugali unasongoa ugali kweli nakula, mnakuwa hata yale mawazo mengine yanapita yanapungua. Utakumbuka ukiwa peke yako, kwa sababu mawazo kama mtu akishakuumiza hayapotei. Anza kakata mwezi akija na kama vile akuja kunichungulia nimefikia wapi. Alivyochunguza kama pale tunaishi kama kifamilia, akamuita mume wa yule dada ambaye sasa kama mimi tuseme kama ndo nilikuwa namuegemea sasa.
Mume wa yule dada ambaye ni mpangaji wao.
Akamwambia kwamba mimi hapa nilichokifanya, huyu mke wangu kuna vitu namfunza, ila nilichochunguza naona mke wako anamshika mkono. Mimi namfundisha kwamba kuna vitu vyangu mwenyewe vya ndani ambavyo tunapishana. Kwa hiyo mimi ndio katika kumfunza. Kwani mimi sijui kama yule anatakiwa kula au sijui kama yule anatakiwa kuishi katika uhuru. Lakini nimemfanyia hivi mwenyewe, nina vitu vyangu na mitihani naye. Lakini nilichochunguza kwamba pale mke wako yeye ndo anamlea sasa hivi kwamba hateteleki. Kwa hiyo mimi ananiona kama wa kawaida. Kwa hiyo mkabili mkeo, sitaki urafiki kati ya mke wangu na mke wako. Na imani yule baba nahisi atakuwa alimwambia mkewe. Hakufuatiliwa lile zoezi lake. Sisi tukawa tunaendelea na maisha yetu. Akaja akamkabili mwenyewe yule dada. Yaani mume wangu akamkabili mwenyewe yule dada. Akamwambia nilifikisha ujumbe kwa mumeo, lakini naona hamkuufanyia kazi na kufikishia mwenyewe. Sitaki urafiki na mke wangu. Maisha anaishi mke wangu, wewe aache kama yalivyo, usiingize mkono. Kama unapata riziki fanyia mambo yako. Akaondoka. Hatukumfuatilia. Sisi tukawa tunaendelea tu na maisha yetu kama yale yale ya kawaida. Ya tatu tena akamkabili, inaelekea mumeo ana uwezo sana wa kukulisha wewe na watoto wako na familia yangu. Na kipato yule ni mkopeshaji, na kipato chako wewe unachokipata kwamba ni kinamwagika. Sasa inabidi nikutafutie zoezi ili ukifanyie kazi kipato chako. Kama amemwacha kwenye mabano sasa. Kaambia kwani sisi tunaishi? Tunaishi tu kama kawaida, yule tunaishi naye tu kama mtu wa kawaida, yeye ana chumba chake.
Pointi yake wewe mwanaume hataki wewe usaidiwe na wewe nani.
Ndio alikuwa hataki ni kwamba mimi nisaidiwe.
Na alikuwa yani kweli aleti labda matumizi na vitu vingine vingine.
Anakaa mwezi mzima. Mfano labda ataka kaja akakupa 10,000 afu anapotea mwezi mzima, utatumia 10,000 ndani ya mwezi mzima na ukiwa na ujauzito?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Ndio alichokuwa ananifanyia. Basi yule dada akaanza kuyumba, mara anaumwa. Yule dada alikuwa ananisaidia sasa, mara anaumwa, mara mwanae anaumwa, mara mnaumwa, mara akamwambia kwamba kipato chako kinamwagika, sasa inabidi nikielekeze sehemu ambayo utaenda kukitumia zaidi. Ndio alimwacha katika mabano hayo. Mara dada akawa anaumwa, mara watoto wake, mara huyu anaumwa, mara huyu anaumwa. Binti yake alikuwa ndo binti yake wa kwanza huyo, ikabidi akaanza kama mapepo. Akienda shule huko ni kukimbizana na walimu, kupigana, anarudishwa nyumbani. Siku nyingine akirudi, mama, mimi darasani sioni vizuri, pelekwa hospitali huko kwenye Msasani, kafuatiliwa macho mazima. Haya, kuna siku ile binti akarudi. Kabla hajarudi nyumbani, akaa yuko shule mapumziko, Akakutana na msichana akamuita jina lake fulani fulani, yule akageuka, kugeuka msichana sasa amevaa tu kinyumbani, kavaa baibui alivyotuhadisia yule mtoto, kavaa baibui.
Mm.
Nipe mkono tusalimiane, mimi rafiki yako unijui?
Mm.
Yule binti akamwambia mimi sikujui, mimi sina rafiki kama wewe. Basi mimi nipe mkono, mimi ni rafiki yako, mimi mbona rafiki yako mwema, nimekufuata.
Mm.
Akamwambia hapana, mimi sinaga rafiki kama wewe. Sio hata masuala ya mapumziko, yeye kapita huku kakumkumba huku kufumba kufumbua, yule msichana, yule mtoto anasema kwamba yule mdada alikoelekea hakumuona.
Yaani amepotea tu ghafla.
Muda kengele darasani, alivyoingia darasani dakika ndo zile zile akaanza sasa, mara kamshika huyu kamsukuma, mara kamkunja. Watoto tena kwa sababu si washamjua na mapepo, wakaanza kupiga mikelele darasani, kumzonga zonga, akaanza kupigana na wanafunzi wenzie. Kaja mwalimu kavana na mwalimu, kaja mwalimu mwingine kavana naye, sukuma madawati, vunja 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 vunja, jipigize ukutani, kufungiwa mlango. Wanafunzi na watu wakatolewa darasani, akafungiwa mlango peke yake, akatumwa, maana kwa anasoma na mdogo wake, mdogo wake akakimbia nyumbani kuja kumchukua mama yake, wakaenda shule kule, wakambeba tena, wakamrudisha nyumbani, wakatoka sehemu, akaambiwa kuna mtu alikutana naye, ila kilichomstiri hakumpa ule mkono.
Mm. Mm.
Angempa mkono saizi mngekuwa mnaongea mengine, kile ni kitu kimetumwa. Na kwa mtaalamu.
Baada ya kwenda kwa mtaalamu.
Na huyu mtu mbona kakukalia? Na huyu mtu mbona alishakukabili zaidi ya mara tatu, ila wewe ulimpuuza. Na kinachokustiri umesimama kwenye ibada.
Mm.
Yaani kwamba wewe umesimama sana kwenye ibada, ndo hata mikombola ile ikija, maana huyu katoka na waitu kalizika, ateketeze hata mali, ila lakini akuonyeshi
Alisimama kwenye ibada mama wa huyo mtoto.
mama wa binti. Kwa hiyo baadhi ya vitu vingine vikija ni Muislamu kwamba mtu wa kuswali.
Alikuwa yupo katika imani gani? Yaani Mkristo, Muislamu.
Kwa hiyo saa 7 ataswali, saa 10, saa nyingine usiku, sala za usiku.
Mm.
Kwa hiyo kule ndo alivyoenda kuambiwa. Kwa hiyo hapa inabidi upambane na hili balaa, kwa sababu ikashatengeneza hadi viumbe, maana hicho ni kiumbe kwamba kinatembea. Kwa hiyo muda wote
Majini maana
siku hiyo tena huko, maana mabinti alikuwa anasoma madrasa katika walikuwa kwenye shughuli, basi yule alichomoka akazichanga mbio kutoka Tandale kaenda kuokotewa Riverside kule chini darajani kule Ubungo chini ya mdaraja kule ndo alikwenda kuokotewa saa 7 za usiku.
Ubungo. Alikuwa na umri gani huyo binti?
Kipindi hicho ndo yuko shule ya msingi kama sola 6 la 7.
Mm.
Basi kwa yule dada kweli lile aliliongea mume wangu likando linatendeka, kwa sababu akawa leo unaambiwa fulani mganga umebeba umepeleka, kesho unaambiwa hujafanikiwa. Sasa kesho tena unaambiwa kuna sehemu nyingine mimi ndo nikoponea, umebeba umepeleka.
Mm.
Anaumwa yeye sasa, akinyonde nyonde kwake, nyonde nyonde kwa binti yake, nyonde nyonde kwake, nyonde nyonde kwa binti yake.
Mm.
Kwa hiyo kwamba hata na yeye ule msingi wake ukapita unapukutika sasa.
Yaani natamani ningeonana na huyo dada mwenyewe ningemuuliza swali hili, labda kama ungeweza kumjibia hapa, kwa sababu mtaalamu wa kwanza alimwambia huyo binti yako huenda ikawa angekufa kabisa, ila tu bahati nzuri wewe ulikuwa umesimama kwenye dini, ibada na nini na nini, ndio kilichokuokoa.
Ibada
Kwamba hiyo mambo ya maombi na ibada na nini ndizo ambazo zimemsaidia hapo.
Ndio maana hata binti alikataa kumpa mkono yule mtu wa ajabu.
Ehe. Lakini baada ya hapo akawa tena anaendelea kwenda kwa waganga hivi na hivi hivi na hivi.
Yaani mtaalamu ndo alivyomjibu kwamba yani hapo kilichomsimamia yule mtoto akutoa mkono kwa yule binti ni zile ibada ambazo kwanza kuumwa si wameanza kabla, sijui umeelewa, maumwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye toka hajapata yale matukio alikuwa si mtu wa kuswali.
Mm.
Kwa hiyo saa mtu mwenyewe unaweza ukamkata saa 8 za usiku ukamuomba Mungu.
Pointi yangu ilikuwa ni kwamba kama ameambiwa hizo nani dua na swala ambazo alikuwa anaziswali zimemsaidia, kwa nini amekuwa ameendelea tena kwenda kwa waganga? Ingebidi angestick kwenye dua, labda uende kawa ingemsaidia. Lakini
Binadamu si unatujua.
pia kwa namna nyingine naweza kusema kwamba labda uende ikawa vitu ambavyo labda anafanyiwa vinamfanya azidi kufata hizo njia ambazo ni ovu za shirki na nini, ili azidi kupotea. Inaweza ikawa labda alivyokuwa akichezewa na huyo mtu.
Inawezekana kwa sababu si unajua tena alikuwa anauguza na anaugua mwenyewe. Kwa hiyo
Sawa, sasa tuendelee baada ya pale ikawaje?
baada ya pale mimi tena pale ndio nikawa nimejifungua pale pale na maisha yangu yale yale mwenyewe. Yule bwana akawa ndo amelewea, maana tena tunaingia kipengele tunageuka tena. Maana hiyo ninaongelea ile ya mwenzangu. Hii sasa ni ya kwangu ambayo sasa ndo bwana yule kabezi kule sasa Mbagala kwa bi mkubwa, mimi ndo kanitelekeza huku nikajifungua, nimeweza kujifungua kule. Sasa sijajua wenyewe wakafanyana nini. Yule bwana akarudi kinyume nyume, akarudi Tandale, tunapika tunapakua kwangu tena.
Kwako tena.
Mimi muda huo sasa na mimi nalea, yule kule naye kule analea.
Ah, naye alikuwa na mtoto.
Alikaa kwangu kwa muda bila kurudi kwenda Mbagala. Bwana vipi tena, mbona umerudi Mbagala uende? We niache kule kwangu huku kwangu. Kwa sababu na mimi nilishamjua kichwa chake, nikasema ngoja nisimfuatilie sana. Tukakaa, mara akahaoni macho. Kaanza yeye kichwa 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 kichwa, haoni macho.
Yeye.
Akienda kwenye gari, akiendesha gari haoni. Akishuka kwenye gari akimpa mtu funguo, macho yake yametulia kama kawaida tu anaona. Na yeye akaenda tena kwenye masuala ya uganga. Akaenda kwa waganga akaambiwa kwamba ni nini, anarogwa na mke wake, kwamba mke anataka nyumba. Kwa hiyo anamyumbisha kwa sababu anataka nyumba, kwa sababu alivyorudi Tandale tena kule Mbagala akawa aka sasa ametoka Mbagala amerudi tena kwangu mimi sasa, ambaye mimi ndo alinikuwa amenitelekeza huku Tandale.
Amerudisha majeshi sasa.
Basi akakaa kidogo akaanza kulalamika kichwa kinamuuma, kichwa kinamuuma. Akienda kwenye kazi zake hizo za kuendesha magari macho haoni. Akishuka akimpa mtu mwingine kazi akiwa tu kakaa katulia macho anaona. Enda hospitali macho mazima. Ikabidi naye ageukie upande wa pili sasa kwa wataalamu. Ndio kwa wataalamu akaambiwa bi mkubwa anakuchezea, kinachomfanya anakuchezea anataka ile nyumba iwe ya kwake kama ya kwake, kwamba huyo usiwemo, huyo mke wasiwemo, watoto wa huko wasiwemo, yani ya kwake kama ya kwake. Wakaenda huko na mtaalamu wake kwenye huko. Mimi tena kule nikaa nimeachana nako kwamba sisogei wala sifanyi, yani na ule dada tukaa tofauti.
Nyumba ya Mbagala hiyo.
Nyumba ya Mbagala akaenda nayo wenyewe, mwenyewe alikuja kunihadisia wamechomwa miguu ya kuku, vichwa, mirizi na mganga
Na mganga. Yaani hivyo vitu wamechomoa kwenye nyumba.
kwenye nyumba. Ndio kwamba yule ndio mizindiko kaiweka kwamba yule sasa yule mwanaume aisahau ile nyumba, maana asikanyage pale.
Asikanyage tena.
Ila wameenda usiku wa manane, kamtoa Bagamoyo huko Nyambe, wanawasiliana, sio wamekutana wapi, wakapelekana huko, mimi akaja kunihadisia tu. Basi siku hiyo sasa mwenyewe alimaliza prosesi za mganga wake, akaenda sasa mchana kweupe, akamkuta yule bibi ana ujauzito mwingine. Akutaka
Ah, wa pili tena. Yaani huyo ujauzito wa pili.
mwingine, lakini yeye alimtelekeza na yeye. Kwa hiyo hapo alipotelekeza alipotaka kufanya yake.
Kwa yule mwanamke alikuwa na mwanaume mwingine.
Alikuwa na mwanaume mwingine. Akumuuliza nini wala nini, akaingia ndani akapekua pekua, akatafuta kadi la kliniki, akakuta jina la mwanamke, jina la mwanaume, la mwanaume mwingine. Kumuuliza akajijibia mwenyewe, anasema kwa sana ananihadisia. Kaniambia yeye mimba ya mwanaume mwingine kwa sababu nilimtelekeza, kwa hiyo mimi yule anifai, wewe mbona nilikutelekeza, lakini wewe nimezunguka, nimerudi nimekukuta kama nilivyokuacha. Lakini yeye namfanyia sasa hivi zamu yake kumfanyia, na mimi nipo katika vipimo vyangu, kanisaliti, katafuta mwanaume mwingine. Na hivyo nimeenda baadhi ya milango, vyumba vingine havina milango. Kwa hiyo nataka sasa hivi nifanye mchaka mchaka wa kule, maana nishaambiwa kwamba yule ananichezea kichwa changu, ile nyumba anipeperushe na ile nyumba nisikanyage, iwe mali yake. Nitakapopita mimi kwa mali yake, si anaweza kana akaiuza. Ila uzuri sasa hati za kule zilirudishwa huku. Ndio kichwa kwake imembana sasa kwenye hati. Kweli kule akaenda akamuuliza, akafuatilia ile mimba kwamba kapewa na mwanajeshi wenyewe huko katika kuulizana. Akafungua kesi yule bwana, akangurumishana huko polisi, mahakamani, mpaka sio akashinda.
Haya, mimi kwa sababu na mimi nilikuwa nimeshamjua, simwegemei sasa, kwa sababu nishamjua kwamba huyu ana mambo mengi. Kwanza ni mwenyewe mshirikina, nikuchagua akikuamua kukutupia kitu anakutupia kitu kweli. Kwa hiyo sasa mimi nikaa nimekaa kama mzani. Basi yule bibi kule akapewa talaka, akafukuzwa, nyumba ikaekwa wapangaji. Akarudi zake huku. Sasa tukawa tunaendelea huku, mimi na mimi kwa sababu nishamjua akili yake imesimamia wapi, sikumwegemea kizuie nilichokifanya, kwa sababu na mimi tena baada yule kusogea yule mtoto wa kwanza nikabeba mimba nyingine, kwa hiyo nimemzalia watoto wawili. Basi maisha yetu yakawa ndo hayo sasa ya kuvutana vutana. Nikigusia swala la nyumba tu anakwambia sasa itakuwaje na yule mama naye kaingiza nguvu zake, basi tuiuze ili wewe uchukue kiasi chako na mimi nipe kiasi changu na yule mama mpe kiasi chake. Kuuza hataki kuuza. Tukaendaenda akatafuta mwanamke mwingine. Yupo huku sasa Tandale, maisha ya Mbagala tena kaachana naye, akatafuta mwanamke mwingine. Mimi kipindi hiko sasa nilikuwa nina shughuli kwetu, kwa sababu nilikuwa nishampuuza. Niko naye lakini na mimi akili yangu najua mwenyewe kwamba baba naishi na mtu ambaye si mtu. Basi yule mwanamke mwingine akaa naye amemuoa akiwa ndani ana homa homa, kumbe zile homa homa za TB. Mimi nikaa na mimi sasa watatu, na mimi sasa kule nikawa si baada ya kuwa yule bibi watatu sasa mimi nikasema basi na yule naye akae naye amhudumie, kwa sababu huku kwangu alikuwa kashahamisha sasa virago tena.
Kwa hiyo mke wa tatu.
Kahamisha huko, kahamia kwa bi mdogo tena kule. Bwana yule kaumwa vya kuumwa. Maana alikuwa anakaa tena kwenye nyumba ya urithi wa mama yake. Mimi nikasema sasa hapa na mimi nianze kufanya nini, kuchakalika, kwa sababu mimi sasa hivi kashanitelekeza na watoto hawa hapa wawili. Nikaa nafanya biashara zangu na mama ntilie. Siku anakuja hivyo akijisikia, siku ndo hivyo akikata kakata. Uzuri pesa zangu kwa natia katika kidumu. Hichi kidumu cha lita 5 hichi ndo nakitia. Kwa hiyo siku atakayokuja hiyo ni fujo humo ndani, mtindo mmoja, pekwa pekwa, vurugu vurugu vurugu. Kile kidumu sengine nakipiga mateke kwa sababu kilikuwa cha rangi, sio cheupe. Wewe hela unaikaa wapi? Wewe unafanya biashara saa zote uko bize, mimi kule nimeumwa mpaka nimenusurika kufa, unifuatilii wala nini. Mimi sina hela. Si umeniacha hata shilingi 10 unipi? Hela tena za kazi gani za kwangu? Hata kama nikipata hela ajui kama mule ndani kwenye kile kidumu kuna hela, atapita kupe na ikaza noti tu.
Alivyokuwa akipiga teke hajui kama ndani kuna hela. Zilikuwa za noti tu.
Atafunua magodoro, atafunua ndoo za maji, atapekua nyumba, chumba chote atakipekua. Lakini yeye akahajui kama hela ipo kwenye kile kidumu. Kwa hiyo lile bifu na yule mdada kule likando limeendelea sasa mpaka watoto wa yule dada wakawa wamemchukia yule dada, ile nyumba tena ikawa tafrani. Yeye akawa na force yule dada ahamishwe na yule alompangisha ambaye mimi sina ugomvi naye, na muhamishaji. Si mpangaji wako.
Yule ambaye alimlogea mtoto wake.
Si mpangaji wako, na muhamishaji mimi sina ugomvi naye. Yule naye akimwambia mume wake wahame, mume anambia siwezi kuhama nyumba ambayo nimekaa nimetulia haina shida. Basi kaenda yule, ikabidi alibumbulue la kuuza nyumba. Kauzwa nyumba hiyo
Si ni ya urithi lakini.
ya urithi.
Kwa akazungumza na ndugu zake.
Yeye ndo mkubwa. Yeye ndo mkubwa. Ndo mkubwa ni wa kwanza wa kike, afu yeye ndo wa pili kuzaliwa. Kazungumza na ndugu zake huko, nyumba ile ikauzwa. Mimi nyumba mdao inauzwa, mimi nipo mule mule na vikolokolo vyangu, lakini si ndo anifuatilii. Kwa hiyo mimi nikaa nimesimika pale, nikaa nipe talaka yangu. Alichonijibu najua kuoa sijui kuacha, ila sina huduma naye. Si wa chumvi, si wa sukari, si mtoto anaumwa, si nini. Yaani ndio hivyo ndio tulikuwa tunaishi. Ila akaniambia anajua kuoa, hajui kuacha.
Hajui.
Nilichokifanya mimi nikasogeza mwanangu wa kwanza, nikamrudisha kwanza kwa mama ili nipate kujipanga vizuri. Huku nikanibakia na yule mwanangu mdogo. Hivyo hivyo nikitoka nikienda kupata 2000, mwanangu namwacha na wale majirani pale wakimpa ugali mchana na usiku nikimkuta. Yule bwana si ndo kaoa tena kule, ndio huyo mke mwingine alikwambia watatu. Sijajua tena maisha yao walivyochukuana, akaenda kujenga Bagamoyo kwa mwanamke huko nyumba nyingine nako akaenda kumjengea, ila mimi hakuninunulia hata kiwanja. Bagamoyo huko nako.